Jina ni Fasma Jumaa. Leo nipo na shabiki na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Huyu si mwingine ni Shabani Mpira Pesa. Leo katika kanzu Jumaa Karimu. Shabani, habari yako?
Habari yangu mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ijumaa karimu na kwako. Lakini Ijumaa imepita salama alhamdulillah. Kwa sisi Waislamu leo ni siku tukufu, lazima uvae kanzu tu, kitu kanzu au hata ukivaa msuli basi inaenda vizuri. Na mimi leo nimevaa kanzu na msuli, basi mashaallah.
Mzuri ndani.
Naam.
Ilifanyika mkutano na waandishi wa habari leo pale Johari Rotana majira saa 4 kamili asubuhi, na kitu ambacho miongoni alizungumza mwenyekiti na bodi ya wakurugenzi Murtaza Mangungu amesema ya kwamba maana Shabani ni miongoni mwa wale ambao walikuwepo katika mkutano mkuu pale Diamond Jubilee. Mangungu awajibu aliosema mkutano wa Simba haukwenda sawa, na miongoni mwa waliokuwa wametoa malalamiko Shabani Mpira Pesa ni mmoja wao. Mangungu akatoa jibu.
Sijajua jibu gani katoa, lakini
Akasema mkutano ulienda sawa na kila kitu kilimalizika na hoja zote zilijibiwa. Nyie ambao mnasema mkutano haukwenda sawa, haukwenda sawa sehemu gani Shabani?
sio jambo jema kuzungumza kitu ambacho kilichotokea nyuma.
Kilichopita.
Lakini mimi niseme 80% ya wanachama waliokuwa kwenye mkutano walitoa malalamiko. Walitoa malalamiko kwamba mkutano ulifungwa bila ya taarifa rasmi. Hata kama yeye anasema ulienda sawa, nisingependa nizungumze kwa sababu leo tumesikia mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu amesema watu wote wamekuwa wamoja na tujenge Simba yetu, maisha mengine yazidi kuendelea. Kilichotokea siku ile nadhani kilikuwa ni kitu ambacho hata leo kimezungumzwa na mwenyekiti wa bodi kwamba tulihitaji kuna baadhi ya vifungu viingizwe katika katiba yetu, lakini then mfumo wetu wa mabadiliko sasa ufikie tamati ya kwamba utamatike na kila kitu kiende kama kilivyopangwa. Na katika watu ambao waumini wa hayo mabadiliko na mimi nikiwemo. Sasa yaliyopita tumelalamika kweli, sio uongo, na kila mtu kaona kutokana na jinsi kikao kilivyovunjwa, na tulilalamika kutokana na kuna vipengele 6 ambavyo vingebidi viingizwe katika mfumo wa mabadiliko. Tulisomewa na ile kamati, lakini mwisho wa siku hatukuvijadili kama wanachama kama vipite au visipite. Hayo ndio yalikuwa malalamiko yetu. Lakini kuna baadhi ya vipengele ambavyo tulikuwa tunataka vipitishwe. Nadhani leo mzee Magori kazungumza, kasema kwamba mwenyekiti wa bodi atapendekezwa kwenye kikao cha bodi. Kwa hiyo wao wenyewe watapendekeza, na imani kwa maslahi ya klabu ya Simba na maslahi ya pande zote mbili watamteua mtu ambaye ni sahihi na ataenda kutuongoza vizuri. Kwa hiyo hoja hii mimi nadhani kwa sababu ilishapita na leo viongozi wamezungumza, tuache tuone kinachotakiwa ni kutekeleza kile ambacho tunachokihitaji.
Mmeandaa Albadiri tarehe 22 mwezi huu, siku ya Jumapili kama Jumatatu. Mmeandaa Albadiri na kitu ambacho leo pia mwenyekiti na bodi ya wakurugenzi pale Murtaza Mangungu pamoja na Magoli na CEO Zubeda walisema kwamba kitu ambacho kimechangia klabu yenu ifanye vibaya na kutoweza kushinda mechi mbili za kimataifa bali ni kukosekana kwa Pin-Pin Camara, kocha wenu nini mlinda mlango huyu wa klabu ya Simba, kukosekana na beki wa kati ambaye alikuwa ni majeruhi, akimzungumzia kwamba Abdulrazak Hamza pamoja na Kibu Dennis. Kwa upande wenu nyie wana Simba, Albadiri mlioiandaa na kitu ambacho amesema Murtaza Mangungu ambacho kimesababisha nyie muweze kutofanya vizuri msimu huu mwaka huu katika hizo mechi za hivi karibuni ni kutokuwepo kwa wachezaji muhimu, na kwa mantiki hiyo kama wachezaji hawa hawapo basi Simba hamna kikosi kipana kama ilivyoelezwa.
Hayo mazungumzo akazungumza mwenyekiti wa bodi mzee Magori, na akazungumza mazungumzo ya mpira, lakini kwenye mpira ndani yake kuna mambo mengi. Nadhani kazungumzia wachezaji, lakini wachezaji mpaka wanacheza uwanjani kuna vitu vingi vinapita pakati. Kwanza lazima umwandae mchezaji kabla ya mechi. Hapana, yani ndo nakuja pale ulipozungumza wewe. Kazungumza eneo la kwenye uwanja kuna wachezaji watatu tumewakosa ni muhimu, na kiufundi yuko sahihi kabisa. Kakosekana golikipa wetu Pin-Pin Camara kapata injury, kakosekana beki wa kati Abdul Razak Hamza ambaye alikuwa ana kopi na Rushine De Reuck, lakini mwisho wa siku na Rushine De Reuck na yeye akacheza na Wilson Nangu na yeye akapata majeraha. Wapo wachezaji wengine wakina Chamuka Labwa na wengine, lakini kuharibika kwa wachezaji watatu nyuma kupata injury, hilo nalo linaweza likawa limechangia. Lakini Simba hatuna kasoro hiyo. Kuna maneno mengi yanasemwa, hata timu ikicheza kila mtu anamlalamikia mwenzie kwamba yeye ndo anafanya Simba isifanye vizuri.
Kuna malalamiko mengi tofauti na hayo ya dakika 90 ambayo mwenyekiti wa bodi amezungumza. Kwa hiyo sisi kama wanachama tukasema kutokana na malalamiko haya hayajaanza leo, hayajaanza jana. Kuna watu wameanza kumnyoshea kidole tokea John Bocco kabla hajaondoka kwenye Simba. Kuna watu wamewanyoshea vidole wachezaji wengi sana. Kwa hiyo yale maneno yote tunataka tuyaweke sawa, na kuna watu wanasema kwamba kuna watu wanatumika kwenye timu yetu, na tumemsikia mwenyekiti wa bodi Mzee Magori kakiri kwamba kwenye timu yetu kuna watu tukipoteza mechi wao kwao ni furaha. Kwa hiyo ili kuwekana sawa, kabla tujarudi katika ligi yetu ambayo tutaendelea kwenye raundi ya 6, sababu tushacheza raundi 5, lakini bado tuna mechi za kimataifa 4, lazima tujiweke sawa. Viongozi wameona mapengo ya wachezaji waliopata injury, watajua watarecover vipi. Lakini benchi la ufundi wameona lina shida, ndio maana aliondolewa mwalimu akabaki, akaja mwalimu mwingine, lakini sasa hivi kuna mwalimu kabaki, lakini nao wametafuta hiyo katika mojawapo ya kurekebisha timu yetu irudi vizuri. Lakini kwetu sisi upande wa wanachama, kwenye kuingia uwanjani tunaongoza, tuna sifa mzuri, lakini kuna sehemu ambazo na sisi tuna wajibu wa kuipambania timu yetu nje ya uwanja. Ndio maana tukasema ili wachezaji wetu wawe salama, wenye visununu waondoe visununu, wenye chuki waondoe chuki zao, wanaotufanyia ubaya ubaya usiwafike wale wapambanaji wetu. Ndio maana tukasema sisi tunachokifanya, tunafanya kinga ya kisomo kwa sababu ya timu yetu, na hii hatujamtaja mtu, lakini
Kwa nini mnaamini kwamba kuna watu ambao wanawafanyia ubaya?
kila mwanadamu anajikinga kwa nafasi yake.
Mmeona nini Shabani?
Kila mwanadamu anajikinga kwa nafasi yake. Dada, ukiwa unatoka nyumbani kwako unaenda kutafuta riziki, unamuomba ya Rabbi, na kuomba Mwenyezi Mungu, wewe na ndo mja wa kila jambo, nijalie mja wako ninapotoka hapa kuinua mguu wangu uwe mguu wa baraka, na kila nitakapoenda niweze kupata baraka na nipate riziki, nirudi nyumbani kwangu nile na familia yangu. Kuna mtu kakukosea? Unamuomba Mwenyezi Mungu wako akusimamie, na sisi imani yetu tunawaombea wachezaji wetu, Mwenyezi Mungu awasimamie, na wale wenye husda, wenye chuki, wenye chochote, ili tukiingia uwanjani wachezaji wetu wafanye vizuri, tuliziki. Leo wachezaji wetu wanakosa magoli mpaka wanasikitika, hawajui kitu gani wafanye. Leo wachezaji wetu wanapata matatizo mengi ambayo yako nje kabisa ya kimpira, mpaka mtu unasema unadiriki kusema mchezaji kachukua hela, kumbe labda anahitaji msaada. Msaada wake tunamuombea, yeye mwenyewe kajiombea, na kwa imani yetu sisi vile vile washabiki na wanachama tunaenda kuomba. Lakini leo baada ya kusema swala hili, maneno yamekuwa mengi,
Kitu kizito hicho Shabani,
chuki zimekuwa nyingi, kashfa zimekuwa nyingi, kuna maneno mengi yamesemwa, ila si tuwaambie hivi, Mwenyezi Mungu huombwa, na kuna vitabu vinasema niombeni nitawapa. Anayeombwa binadamu au Mwenyezi Mungu? Si tunaenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini binadamu achukie? Kwa nini mwanadamu aliyeumbwa na udongo achukie?
kwa sababu hichi kina madhara pia.
Kama umetenda baya kitakuwa na madhara kwako. Hata askari dada, wakija mkiwa watu 10 mmekaa, ukiona wamemkamata mmoja wenu katika watu 10, ujue huyo kafanya tukio, wale 9 wanaachwa. Ukiona mtu kimemkuta hiki kitu tunachokifanya, basi huyo ni mtuhumiwa katika swala letu. Na wallahi hatujamtaja mtu na hatumtaji mtu, ila tutakifanya alafu tutaacha. Kwa yoyote atakayefanya, yoyote atakayefanya, yoyote atakayefanya mabaya, hatumtaji mtu jina, ila kwa sababu tushasema na kuna watu wanaanza kutoa vidole kwenye chupa, basi mimi na imani kweli kuna watu watufanyia mabaya. Kama ingekuwa hamna wanatufanyia mabaya wangekaa kimya. Ukiona wanasema basi hao na wao litawafika. Na kuna dereva wangu mmoja anasema ukiona mtu kapiga honi basi ujue kakuona. Kama asingekuona asingekupigia honi. Sasa ukiona mtu anasema basi ujue kuna kitendo anakifanya ndio maana anasema. Na kibaya zaidi, kuna watu wako kwenye Simba wanajivalisha jezi ya Simba na wao wanapinga. Mimi nina mashaka. Nina mashaka.
Wakina Mchome
Sijamtaja mtu, ila nina mashaka. Wanaipinga wote wapo kwenye mkumbo, na inshallah wapo kwenye mkumbo huo.
wanaipinga wote.
Wanaopinga wote hiki kisomo ambacho sio dhambi kukifanya, wako kwenye mkumbo. Na niseme, namuomba ya Rabbi, wale wote ambao walioifanyia mabaya klabu yetu au watakaoifanyia mabaya klabu yetu, wanajificha kwenye kichaka cha kusema kwamba hili swala sio sahihi, hili swala wanaofanya ni wahuni, mara watu wamepewa milioni 1, mara si watu wamepigana kwenye kamati. Mimi ndo mwenyekiti wa hiyo kamati. Hakuna mwanadamu yoyote atakayeweza kuninunua kwenye hili.
Hakuna kiumbe yoyote atakayeweza kunipa rushwa kwenye swala hili.
Pengine hili swala limekuja baada ya maneno ya msemaji wa Shabani Kamwe kusema kwamba kuna jasusi, ndio maana nyinyi mkapata nguvu ya kusema kwamba msome Albadiri. Aliyakuwa naona huku wamenilio viongozi wamesema hilo jambo hakuna anatoa siri kwa viongozi wala hakuna kiongozi ambaye anatoa hela kwa wachezaji.
Hatujamtaja mtu, ndio maana nimekwambiaje, ukiona mtu anatekenyeka basi ujue tumemgusa.
Sasa ndio sababu nimeingia
Kama hujaguswa usingetekenyeka. Ukiona mtu anatekenyeka kaguswa.
kagusa
Na Mwenyezi Mungu katupokelea baada ya kusema, kabla ya kusoma. Wanafiki wanaonekana. Kama sio munafiki huwezi kusema yes.
washaanza kuonekana na mnafahamu.
Ya Rabbi, wewe ndio Mwenyezi Mungu muombo wa kila jambo, umeitikia kilio chetu. Tumesema tu hatujasoma hata sura moja, lakini wanafiki wanaanza kuonekana.
Itikio kabla ya kusema mambo mtao
Ukiona mtu analia kwenye jambo hili, huyo muhusika.
moja kwa moja.
Lakini sisi hatumuhukumu, tutamhukumu tutakapotia udhu, tukakunja goti, tukamuomba ya Rabbi. Pale ndo itakapokuja hukumu. Sisi, mimi sina nguvu ya kuhukumu.
Mwenye mashtaka.
Kisugu hana nguvu ya kuhukumu, wala mwingine aliyokuwa kwenye kamati hana nguvu ya kuhukumu, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo atahukumu. Atakapohukumu, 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 ndio kila mwanadamu atajua kwamba sisi tulikuwa tuko sahihi au sisi hatukuwa sahihi. Ila mimi na imani Mwenyezi Mungu atatoa hukumu ya wale wanafiki ambao wanalipinga hili inshallah.
Tumzungumzie Jonathan Sowah, striker huu wa klabu yenu Wekundu wa Msimbazi Simba. Kimbini anatoa Medeama. Young Africans dhidi ya Medeama. Jonathan Sowah alikosekana kwa sababu ya red card ambayo alikuwa nayo. Tukirudi katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo mlikutana Simba na Yanga, alishindwa kucheza kutokana na kadi nyekundu ambayo alipata katika mechi ya mwisho dhidi ya Singida Black Star. Unaona, na sasa hivi kafungiwa mechi takriban 5 kwa kitendo kile ambacho alikifanya dhidi ya Azam FC. Unaona wakati wenu nyinyi wa Simba kufanya maamuzi magumu viongozi kwa Jonathan Sowah ili muweze kufanya Simba yenu iwe bora.
Hajaanza Sowah katika mpira kufungiwa, hajaanza Sowah kupewa kadi nyekundu, hajaanza Sowah kufanya vitu vyote, hajaanza Sowah.
Kwa jinsi anavyoangaliwa. Tanzania.
Labda niwakumbushe watu tena duniani wanapocheza mpira na watu wanatahadhari na mpira na ndo maisha yao. Kuna mtu alikuwa anaitwa Paulo Ince, nadhani ni Mwingereza. Wachukue rekodi za Paulo Ince afu wachukue rekodi za Jonathan Sowah, wamuone mtukutu nani. Kuna mtu anaitwa Mario Balotelli.
Inawaharimu lakini
Kwenye mpira kila aina ya watu utakutana nao, hata kama sio malengo, lakini kila aina ya binadamu utakutana nao kwa wakati wake. Sowah mchezaji wa klabu ya Simba ana faida kwenye Simba. Kwenye ligi mpaka leo tumecheza mechi 5 na goli 3. Sio faida ya Simba.
faida.
Kwa hiyo faida ya yeye kutupa goli 3 ni faida, na hata alivyofungiwa vile vile upande fulani kuna makosa kayafanya, na uhakika baadaye watakaa chini atajirekebisha, makosa ataisha, kwa sababu mpira ana kazi yake. Lakini isiwe ndo story na hukumu kwa nini Sowah akafanya ile kosa. Hakuna mwanadamu asofanya makosa katika hii dunia. Hata wewe nyumbani kwako unafanya makosa. Mimi niseme tu Jonathan Sowah akakosea, kafungiwa, lakini wana Simba tumsamehe, mechi 5 atakaa nje, atatumikia mechi zingine. Na hajaanza Sowah. Kuna beki ambao watu wanamuamini kwenye timu yao kafungiwa mechi 5. Mbona kimya?
Wamzungumza.
Lakini kwa nini iwe Sowah iwe story kwamba tulijua, mulijua nini? Sasa mbona haya na huyo mwingine alofungiwa beki?
Yeye nidhamu anayo.
Sio kweli.
Tofauti na Sowah.
Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Hana nidhamu.
Hana nidhamu. Hana nidhamu.
Okay, Shabani, tumalize na hili. Kuna tetesi zinasema ya kwamba klabu ya Simba inataka kumrudisha Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama endapo akatua kweli tena mitaa ya Wekundu wa Msimbazi. Mpo tayari wana Simba kumpokea Mwamba Lusaka?
Story za uongo. Achana nazo.
Kwa nini? Ikitokea Shabani
Beni TV usikubali kupokea matakataka ya uongo kwenye Simba. Simba sio takataka. Simba sio jalala bovu.
ulibisha kwa Mohamed Hussein,
Simba klabu kubwa sio jalala mbovu. Mohamed Hussein katumika Simba miaka 13.
lakini ulibisha kwa Mohamed Hussein Simba akaenda.
Mohamed Hussein akurudi Simba, kaondoka Simba. Katumikia miaka 13. Swala la kuondoka na kurudi tena akiwa Hivi leo Simba tumrudishe Mohamed Hussein au Bernard Morrison?
Kwani haiwezekani? Kwa nini?
Haiwezekani. Kwa timu yetu haiwezekani, washacheza, washatumikia, wamemaliza.
Mbona mmerudisha Miquissone?
Miquissone karudi lini? Si ile mwanzo karudi wakati bado yuko vizuri.
Alicheza kwa
Luis huwezi kumfanisha na kama vile alivyokuwa Zimbwe, amecheza miaka mingi, umri shaenda. Hata leo watu wanasema Luis anataka kurudi, lakini mimi kwa upande wangu siamini kama Luis anaweza akapata nafasi tena Simba. Ligi ya Msumbiji haiwezi kufanana na ligi ya Tanzania hata siku moja. Anafunga Msumbiji ila sio ligi ya Tanzania. Na huwezi kufananisha Ayudi Songo na Simba hata siku moja. Hata siku moja. Simba timu kubwa wewe.
hapo. Kwa hiyo hampo tayari kumpokea tena Chama endapo
Inawezekana tukawa tayari, lakini uwezo wa kucheza hana kwenye timu yetu.
kwa nini? Na tunaona kia
Timu yetu kubwa ina thamani na ina wachezaji bora kuliko Chama.
leo hayo maneno mnayatoa.
Kashatumikia kamaliza, na ndio ukweli. Kama ukitaka kuishi kihistoria sawa. Ukitaka kuishi kihistoria kuna wachezaji wa kina Hussein Amani Masha wamecheza katika mafanikio Simba na wamefanya vizuri, lakini mbona hawapo? Leo hii leo tuenda kumrudisha Masha. Hii leo tumrudishe George Magere Masatu. Hii leo tumrudishe Dua Saidi kama mkitaka historia. Kwani hawajacheza kwa mafanikio? Sasa kwa nini leo utaje Chama ionekane yeye thamani yake? Kuna watu wamefanya vizuri Simba kuliko Chama.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.